Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa P.C.E.A Online TV, ni Injili Vijijini. Tulitoka pale Ihanja tukihubiri Injili katika kanisa la KKKT hapo, lakini tukaenda pale Matoo tukahubiri Injili. Tunamshukuru Mungu kwa ziara hiyo ambayo Mungu ametuwezesha. Tumeweza kutembea kwenye makanisa ya KKKT, lakini na kuhubiri Injili mitaani. Tukio mengine yako hapa, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali. Injili lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe, na tumetembea mahali pote sehemu mbalimbali tukihubiri Injili na kumtangaza huyu Yesu Kristo kama mnavyoona. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema, na wewe ambaye unaendelea kujumuika pamoja nasi, ungana pamoja nasi kuipeleka Injili, kwa sababu Injili ya Yesu Kristo inabidi ihubiriwe kwa mataifa na kwa kila kiumbe na kwa kila mmoja anayesikia, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, lazima tuhubiri Injili. Kwa hiyo mahali hapa tumeenda kueneza Injili ya Kristo Yesu kwa kila mtu ambaye anasikia, ila mradi tu watu wasikie na wajue ya kwamba, watambue ya kwamba Mungu amekuja kwa ajili yao, na maandiko yanatuambia sharti Injili ihubiriwe, na sisi hatutaacha kuhubiri Injili kwa sababu Mungu ametuambia lazima tuieneze Injili kwa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo unapoona hapa ni Matoo huko vijijini, Wanging'ombe, kwa Wabena huko tumeenda kuhubiri Injili. Hatujaogopa chochote, wachawi wanasalenda kila kitu, ni kwa sababu tu lazima tu Injili ipate kuhubiriwa. Mpendwa mtazamaji wangu, niseme ya kwamba ungana pamoja nasi kuhubiri Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu huleta wokovu. Kuna wengi leo wameng'ang'ania mijini tu kwa ajili ya kuhubiri Injili, ndio wanajua kuna pesa na nini, lakini hebu tuende kule vijijini. Vijijini kuna watu wenye shida nyingi, wana shida mbalimbali, watu wanateseka, wamekaa kwenye vifungo vingi. Yaani utashangaa watu hawaendelei ni kwa sababu bado Injili haijafika mahali. Hebu tujikumbushe na tujue ule wito ambao Yesu aliitiwa, sio mahali pamoja. Yesu alitembea sehemu mbalimbali, alienda kila mahali akieneza Injili, aliwaponya waliokuwa hawawezi, aliwasaidia ambao walikuwa hawawezi. Ni kwa sababu Injili ili ipate kuenea kwa watu mbalimbali. Hebu na wewe sasa amua ya kwamba unaweza ukafikisha Injili mahali, lakini kama wewe huwezi kufika, basi sadaka yako inaweza ikasaidia kueneza hiyo Injili kufika ambapo hapafikiki. Unaweza ukaweka sadaka yako ikaenda kufanya kazi ya Injili. Mpendwa mtazamaji wangu, Injili vijijini, kuna watu wanateseka, kuna watu wamefungwa, kuna watu wamekamatwa, kuna watu wako kwenye vifungo mbalimbali. Sikiliza nikwambie, wewe unaweza ukasapoti kwa sadaka yako ikaenda ikafanya kazi ya Injili huko vijijini, mahali popote ambapo Injili bado haijafika, wewe kwa sadaka yako unaweza ukaifikisha Injili. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Ninaamini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana haijawezekana kwako, lakini kwa Mungu yanawezekana. Nami nasema hivi, hubiri Injili, hubiri Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa Wayunani pia, lakini kwa kila kiumbe lazima asikie Injili, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mtu wa aina yoyote yule, lazima asikie Injili, kwa sababu Injili, akisikia Injili, Injili inageuza, Injili inabadilisha, Injili inauisha. Na huku vijijini ndiko kuna uhitaji. Huku mjini wakati mwingine Injili zimeingiliwa, Injili watu wanahubiri Injili ambazo zimechanganyikana na madudu mengi mengi mengi, lakini kule vijijini watu wanahitaji Injili original ambayo haijachakachuliwa, ili kwamba wapate kujikinga na mambo ya dunia hii. Kama hivi watu huku mjini Injili zimebadilika, zimegeuzwa. Utashangaa Injili imeambatana na maji, Injili imeambatana na mafuta, Injili imeambatana na chumvi, Injili yani imekuwa kama uganga, wakati watu wanahubiri Injili. Injili haijachakachuliwa, Injili ya Kristo haiwezi kaungamanishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusiache.
Kuhubiri Injili. Injili ni uweza wa Mungu, Injili ni nguvu ya Mungu, Injili ni neema, Injili ina kibali. Tushikamane pamoja na Wakristo wote duniani na ulimwenguni, tukahubiri Injili wapendwa, tufike vijijini, tufike mahali ambapo hapafikiki, tukaeneze Injili kwa watu wote, kwa dini zote, kwa makabila yote, watu ambao hawajafikiwa na Injili. Sisi tu jitoe mwanga, wewe tu unaweza ukajitoa mwanga kufikisha Injili ya Yesu Kristo. Watu sijazane tu hapa Dar es Salaam, tukarizika kubaki hapa Dar es Salaam, tukatamani kubaki hapa Dar es Salaam kwa sababu hapa pesa ziko nje nje, ni kweli, lakini twende hata huko vijijini ambako hakujafikiwa Injili, tukaipeleke Injili ya Kristo Yesu, na Mungu wetu anatupenda. Tukifanya hivyo, ni moyo wa huruma, ni moyo wa huruma na wa upendo. Mungu atakuwa pamoja na sisi na atatuwezesha, atatusaidia tukaweze kuifikisha Injili mahali ambapo haijaweza kufika. Mungu akubariki, akutunze. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini tuungane pamoja kuieneza Injili kwa kila kiumbe, maana Injili ni uweza wa Mungu huleta wokovu. Mungu akubariki, akutunze, na usionee haya Injili. Ihubiri Injili unapokaa, unapotembea, unapolala, unapoishi, ihubiri Injili, maana Injili inabadilisha na Injili inauisha. Barikiwa.